Mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaitwa Martina Kessy, ni mchungaji wa hapa Mispa, ninampenda Mungu.
Mshangilie Bwana kwa makofi yako.
Sasa kilichoko mbele yetu ni kitu ambacho Mungu amekifanya katika familia yangu kwa kupitia vitambaa.
Bwana, makofi ya shangwe zaidi. Nyanyua mikono yako juu hapo ulipo kabla hajaendelea. Nataka nitamke ya kwamba kile kitambaa kama na wewe unacho pia kiende kikatende wakati unasikiliza ushuhuda. Na huyu mtu ambaye anaangalia kwenye YouTube na yeye pia aweke mkono katika skrini ya simu naye aende akapokee kama ushuhuda huu unavyoendelea ndani ya huduma ya Mispa.
Bwana Yesu asifiwe. Kupitia vile vitambaa vilivyoombewa, mimi nilikuja na vitambaa vitano.
Ndio. Sawa.
Nikawa nimevileta hapa vikaombewa.
Ndio.
Lakini nilijaribu kuwapa watoto, kila mtu akagusa na wengine wakabaki navyo.
Ndio.
Na nikimwomba Mungu aendelee kuinua watoto wangu, maana watoto wakitofautiana kikipato kutakuwa na kudharauliana. Na mimi sikupenda wadharauliane, maana mimi ninalea watoto peke yangu bila baba. Basi huyu mtoto ambaye Mungu amembariki mpaka tukaona hii,
Baba alienda wapi?
baba alifariki 2018.
Ah, oh, sawa. Pole sana.
Asante sana mtumishi. Kwa hiyo huyu binti yangu ambaye amejaliwa hiki kitu tunachokiona mbele yetu kupitia kitambaa cha kwanza, Mungu alimkutanisha na watu ambao ni wa muhimu sana katika maisha yake.
Sema na mimi nikakutana na watu kama hao. Mshangilie Bwana kwa makofi yako.
Baada ya hapo mimi nikawa nimetulia tu, sielewi wanachokifanya watoto wangu. Kumbe wanawasiliana, wanajua wao wenyewe, lakini mimi wananificha. Wanasema tu tunataka kufanyia mama surprise. Sasa huyu aliyeko ndani ya hii gari ndio kaka wa yule binti yangu anayefanya kazi CRDB Tengeru. Yeye akiwa huko Dar es Salaam wanawasiliana na kakao mwingine ambaye yuko Dodoma kwamba Queen anahitaji gari. Wakamwambia fanya utaratibu wa kutuma hela tutafute gari. Gari imetafutwa, mimi sijui. Gari ikapatikana. Mimi Jumatatu niko kazini saa 2 kasoro. Huyu huyu kijana wangu ananipigia simu. Mama, kuna mtu nimemtuma hapo shuleni kwako, yuko na gari nyeupe. Hebu toka umwangalie. Na mimi nikamuomba mwalimu mkuu sana, tulikuwa na kikao, nikamwambia naomba nitoke. Nikatoka. Kutoka nikamwambia ni kweli naona gari nyeupe, hebu ngoja niende. Nikajua ni rafiki zake amewatuma kwangu. Ah, mtoto anashuka kwenye gari ni mtoto wangu. Nikamshangaa Mungu, maana hiyo Jumapili nimetoka hapa naongea naye, niko njiani naenda nyumbani, ananiambia mama nimetoka kanisani, lakini sasa hivi niko kaosh naosha gari. Nikamwambia sasa umekujaje? Kwanza nikashtuka. Nikasema watoto wananiambia gari wanataka mimi nibebe kichwani. Sitaki kuendesha gari.
Pe Bwana makofi ya shangwe.
Akaniuliza mama mbona umeshtuka? Nikamwambia nashangaa, kwanza umetoka Dar saa ngapi? Nikamwambia nimetoka Dar saa 5 usiku. Akafungua mlango wa gari akachukua kadi akanionyesha. Akaniambia soma hii kadi. Nikamwambia sijavaa miwani, ngoja nitume mkoba wangu kule darasani. Nifanyeje? Nivae nisome. Kusoma ni jina la mdogo wake anayefanya kazi CRDB yule Queen. Kumbe ndiye aliagiza gari, wamelitafuta wamelipata, wamefanya utaratibu, huyu kijana wangu amelileta mpaka Arusha. Ninamtukuza Mungu sana sana.
Hiyo mic, hiyo mic.
Ninamtukuza Mungu sana.
Mshikie hapo hapo, mshikie hapo hapo.
Anazidi kuniheshimisha katika familia yangu.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana.
Ninamshukuru Mungu sana sana. Basi akaenda akashughulika jana kila kitu, sijui mambo ya TRA akamaliza. Nikaendelea kumtukuza Mungu wangu, maana hata hivyo ni Mungu alimlinda usiku wote alivyokuwa mwenyewe njiani anakuja Arusha. Na ushuhuda mwingine ni yeye pia aliweza kufaulu vizuri, alikuwa anajiendeleza, amefaulu vizuri. Binti yangu, kijana wangu mwingine wa mwisho yule pale, usimama foto hata wa kuone waumini. Huyo naye ni kijana wangu wa mwisho, na yeye alikuwa field, alifanya field sehemu nzuri sana, na ndio anaendelea kuendelea na mwaka wake wa 3 degree, anamaliza mwakani. Ninamtukuza Mungu kwa jinsi ambavyo ananiheshimisha katika familia.
Maana
Lakini nataka niulize swali, naomba unisikilize kwa makini. Biblia inasema lilieni nafsi zenu na nini na watoto wenu. Mama Kessy amejitoa kwa ajili ya watoto, na ule mama, huyu mama hapo, hebu simama mama. Ukimwona hapo Mama Kessy utafikiri ni kama mama wa kawaida, lakini watoto wake wana vijigorofa huko juu. Kwa hiyo lakini ukiangalia unaona kama kawaida. Alafu chenji hizi yani pale ndio usiseme yani zile. Hebu nipe hata 10,000 ya kula leo mama. Angalia tu zinapokuja Mama Kessy, angalia. Unaona? Inapendeza eh?
sana sana.
Leta kabisa. Mpe kwa mtoto ale. Leta wewe mwenyewe nikubariki. Unaitwa chenchi dola, chapo cha Nazareti, chenchi dola. Njoo nyuma yake. Wamama hawa bwana, kama si Mungu angekuta huko. Naomba mtu aje nyuma. Baba, katika jina la Yesu nakutamkia sasa nguvu ya Mungu ije kwako. Pokea uponyaji. Naye pia. Asante sana. Barikiwa mamangu. Mungu amekutendea mambo makubwa. Angalia nguvu ya Mungu. Fungeni kamba, fungeni kamba. Zile pale. Haraka kidogo. Ishushe kidogo chini. Nyanyua tu mkono. Hichi kitambaa nikikiongezee nguvu na chenyewe. Nakiongezea nguvu. Naomba yale mafuta tafadhali. Naomba yale mafuta. Kila mtu atafanikiwa tu. Yaani tuje tu imani, tujitahidi kule. Nyanyua mikono. Na kupaka haya mafuta kama ishara ya ushindi na ulinzi kwako. Na hichi kitambaa angalia. Unaona kinapata nguvu. Naona, angalia, angalia, angalia. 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 Njoo mama, sogea, sogea. Naomba mafuta nimpake mama tena. Usirudi naye nyuma, unamzuia mahali pamoja. Njoo tena huko. Fanya kazi nyingine. Kaeni wawili na mama mwenzako. Lakini yeye ni mkubwa kuliko wewe. Kaeni. Okay. Hivyo hivyo. Nagusa haya mafuta. Mafuta. Angalia, huyu. Nagusa tena. Tena. Njoo Rose mdogo. Mary, mama Mary mdogo. Sogea hapa, sogea kwangu. Sogea kwangu. Sogea kwangu. Sogea tena kwangu. Unajikatia tamaa, sijui kwa nini. Kwa nini unajikatia tamaa? Ni roho gani iko kwako? Achia. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Kuanzia sasa natuma nguvu ya Mungu ndani yake kama ishara ya kufunguliwa kila eneo. So, pesa zikiamua kuja huwa zinakujaga tu. Unajua kuna nyakati unateseka kuomba, unaomba, unafika mahali unaona kama mbona nasikia tu kwa wengine, si ndio? Sasa kuna wakati inafika Mungu anajibu. Hebu dada yake Rosi simama. Ungejua kama Mungu angekupa duka zuri vile, usingejua. Kwa hiyo unaona unaomba kwa muda mrefu, lakini unashangaa mwisho wa siku Mungu anakujibu. Tatizo usijitoe kwenye connection ya Mungu. Yaani unatakiwa ikifika Jumapili wewe umenyanyua mikono. Ikifika Jumanne kama una nafasi umenyanyua nini? Mikono. Yaani huwa Mungu hamtupagi mtu. Lakini sema Mungu anachukia ile mambo ya hivi. Hivi mara hapa, mara hapa, mara kugusa hapa. Hiyo pia ni mbaya. Na hizi roho za 40 hizi kula masherehe ya 40 hayo yanaharibu sana uwepo wa Mungu. Na mambo ya mila, unaposhiriki mambo ya mila ya watu waliokufa, mnasema kwamba twendeni tukachome ubani au tukafanye tukaweke kumbukumbu. Sasa mtu mwenyewe unayeweka kumbukumbu hapo ameokoka. Sasa hiyo ni roho ya mashetani pia, unaenda kufufua watu waliofanya nini? Na ngoja niwape siri Mama Kessy, iko hivi kitu uelewe ukijue. Kwa mfano, mkiwa na tabia ya kukumbuka watu waliokufa, kinachotokea ni hiki: kwenye kijiji chenu wachawi wanajiunga, wanajua tarehe fulani ndio mnafanya.
Wanaenda wanaamsha ule mzimu. Sasa mkienda inavaa